Hujambo mpenzi mtazamaji wa MOP TV, natumai kwamba hali yako hii vyema mahali popote pale ulipo. Kumbuka kwamba leo hii hapa studioni nitakuwa na mgeni wa kipekee ambaye ni mwanafunzi katika shule ya ufundi na taaluma ya Molo Elburgon kutoka maeneo ya kaunti ya Nakuru. Kumbuka kwamba atakuwa akizungumzia ama atakuwa akiangazia masuala ya kisiasa katika shule hiyo, na kisha baadaye ningependa tu nikufahamishe kwamba mgeni wetu wa siku hii ya leo alikuwa ni mmoja wa wale ambao waligombea kiti cha urais katika uchaguzi uliofanyika mwaka uliopita katika chuo hicho. Kwa hivyo kwa njia ya kasi, ningependa tu nimkaribishe hapa studioni aweze kujitambulisha kwa yeye ni nani, na kisha baadaye tutakuwa tukiingia kwa mazungumzo yetu. Kabla niweze kumkaribisha hapa studioni, ningependa tu nikufahamishe mtazamaji kwamba waweza kuwa ukituma ujumbe wako kupitia kwa njia ya mtandao wa Facebook, pia kwa njia ya mtandao wa WhatsApp na pia kule kwa YouTube. Kimbia pale kwa comment section na waweza kuandika ujumbe wako kutufahamisha kwamba unatupata ukiwa wapi wakati kama huu. Hujambo mheshimiwa?
Sijambo.
Labda uweze kuelezea mtazamaji kwamba wewe ni nani na umekuwa ukigombea ama uligombea kiti kipi katika uchaguzi ambao ulifanyika kwa shule hii.
Asante sana. I go by the name Manura Evans. I'm a student in Molo Technical and Vocational College. I was vying for a presidential seat for the last election, and I come from Molo.
Naam, labda tu ningependa uweze kuelezea mtazamaji kwamba baada ya uchaguzi kukamilika ni ishara kuwa siasa ni kama zilionekana zimeanza kupunguza katika shule hiyo ama ni vipi?
Before election, I think politics was not that serious in this institution. But after election, after seeing the leaders and the way they conducted the election, I think many questions arose. And me as an aspirant who vied for this presidential seat, I decided to contest the results in the Supreme Court because I think they never exercised the people's will.
Naam, shukran sana mheshimiwa. Tunapoendelea na mazungumzo hayo, ningependa tu niweze kuomba uweze kuelezea kwamba baada ya uchaguzi huo kufanyika mwaka uliopita na mheshimiwa, ningependa tu uweze kuelezea kwa ufupi kuhusu uchaguzi ambao ulifanyika mwaka uliopita.
The election that was held last year was my first election in this institution and was the first time I vied for the presidential seat in a college. And I think it was a trial for the youth, and it was something that was to make those people who think they are not capable for these positions to get out of the place they are and exercise their talents and show us what they can do. I think the election that was held last year was an election that many people learned a lot from it. It was an election whereby the current sitting president was chosen as the winner, and I think this was not done in a right way, and this was done in a way that they favored these certain candidates, and the students of Molo Technical and Vocational College were not happy because they knew there is some rights.
Sasa katika shule ya ufundi ya Molo hapo mahali uchaguzi uliweza kufanyika, ningependa tu uweze kuelezea mtazamaji kwamba uchaguzi uliweza kufanyika na kiongozi ambaye yu mamlakani kwa sasa hivi alionekana kuwa ama aliibuka kuwa mshindi kwa kura ambazo zilikuwa ama ni kumaanisha kwamba kura zenye alipewa zilizidi zako. Labda uweze kuelezea mtazamaji kwamba does it mean that your manifesto haijawavutia wapiga kura waweze kukuchagua kama kiongozi wao ama kulikuwa vipi?
Me, what I can say as a leader, I'm certain that the voters voted for me. Very sure they voted for me, but some few individuals decided to come and invade the competence of these young people voted for me. But the president who was elected, I'm sure the manifesto they gave the voters was the same as the manifesto I gave out. What differs is a bit of words, That were not the same. And what I can say about the sitting president, there is some promises, what we call fake promises.
Before, kabla mheshimiwa tuweze kuingia hapo, ningependa tu tuweze kuendelea kurejelea hapo katika masuala ya uchaguzi, na ningependa tu uweze kuelezea mtazamaji kuona kwamba baada ya uchaguzi kufanyika tulikuona ukienda kotini ukaweza kuandikisha kesi na baadaye kesi kiliweza kutupiliwa mbali kulingana na matakwa yako. Labda uweze kuzungumzia hapo kwa kesi kabla uweze kuingia kwa hizo ahadi ambazo tuliweza kupatia.
Concerning the petition I filed in the Supreme Court, the petition I filed the petition because I think the results that the tallying officer announced was not true. I remember the reaction of the voters after announcing the results and the activities that was going around the institution was one of the things to tell me that the results and the voters, they never voted at that. So after announcing the results, voters were outside, voters were everywhere, they were complaining. The few individuals invade the competence of these voters. These young people wanted to elect a leader who can take them to their next league. Yeah.
Lakini sasa haikuwezekana.
Okay, all in all, it's because of God.
Naam, shukran sana kwa watazamaji ambao wanaendelea kutufuatilizia kwa njia ya mitandao sasa hivi. Kumbuka kwamba waweza kutuma ujumbe wako kupitia kwa njia ya Facebook ama waweza kutuandikia ujumbe kupitia kwa mtandao wa WhatsApp kwa kutumia nambari ya 0723 ama 21 23014598 kwa kuweza kutoa mchango wako kulingana na masuala ambayo tunaendelea kuangazia sasa hivi ambayo ni masuala ya kisiasa katika shule ya ufundi na taaluma ya Molo Elburgon. Kumbuka kwamba pia waweza kuingia huko kwa mtandao wa YouTube, tuko live, waweza kukimbia huko kwa comment section ndipo uweze kuandika ujumbe wako huku kutufahamisha kwamba unaendelea kutupata ukiwa wapi wakati kama huu, tukiendelea na mazungumzo moja kwa moja kutoka maeneo haya ya kaunti ya Nairobi ambapo tuko na Mheshimiwa Evans Manyura. Kumbuka kwamba Evans Manyura ni mmoja wa waliogombea kiti cha urais katika shule hiyo ya ufundi na taaluma ya Molo Elburgon.
There is no development. We go for the first semester, we come back, there is no development, no new classrooms. They always purport that the work of the government is to build infrastructure. Let me remind you that let's use what we have to get what we don't have. If at all the government is not ready to give us that structures, does it mean that we are not going to study? Does it mean that the school fees that we pay, it's going to be a waste? Why can't we use that little money that we have to bring up metallic classrooms to use for the meantime, waiting for the government to give out money? Bwana Obadia, I'm here and I'm not afraid of talking that the president of that school does not know his work. At the same time, does not even the deputy president. She does not know his work. If a week ends, no meeting that tells us this week I met the principal, this is what we discussed.
Lakini si wamekuwa wakifanya vikao?
And Mr. Obadia, I want to tell you that they have been having meetings, but they are giving empty promises. And let me say it's a fake promise. Because if you give us promises that you never deliver, my friend, you're wasting our time. I want to remind Honorable John, you're wasting our time. It's high time you start exercising your mandate as the president of an institution. Madam Margaret, it's your early time to start exercising your mandate as the deputy.
Tutakuwa hapa tena siku ya Jumapili wakati kama huu tukiendelea kuangazia yale ambayo yanaendelea katika shule zetu mbalimbali ambapo tunaendelea ambapo tutakuwa tukiangazia yale ambayo yanahusiana na masuala ya kisiasa kutoka kwa shule mbalimbali ambazo ni za vyuo vikuu hapa nchini Kenya. Mheshimiwa, kukamilisha, sijui kama una jambo ambalo ungependa kuongezea ndipo tuweze kukamilisha.
Tuweze kumaliza mpango wetu wa siku hii ya leo katika kikao cha siasa za MTVC.
Bwana Obadia, I don't have much to add, but last but not least, I want to remind you there is a msemo that said kulikuwa na mwekezaji duka mmoja alikuwa anasumbuliwa na panya wengi sana. Sasa mwekezaji akatafuta suluhisho kuwa ataleta paka waangamiza hawa panya. Baada ya kuleta paka kuangamiza panya, kuna panya mmoja mdogo alipoona panya wengi wameangamizwa, waliitana mkutano na wakasema paka aweke kengele shingoni so that akikuja panya wanasikia. Nini najaribu kusema? Mwekezaji duka ni nyinyi hapo wanafunzi wa MTVC, na huyo panya ni mimi hapa ambaye nitaleta suluhisho kwa yale mambo ambayo yanatusumbua, vile yule panya alileta suluhisho kwa paka kuwakula panya. Asanteni sana.
Naam, mheshimiwa, kabla tuweze kutumu ama kabla tuweze kumaliza mazungumzo yetu ya siku hii ya leo, ningependa tu kusoma ujumbe. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kutuma ujumbe zao hapa, wanasema kwamba wanatupata kwa njia ya usawa. Anajulikana kama Hilda Nyaboke, anasema kwamba nakupata mheshimiwa, uko vizuri, endelea kutetea haki zetu. Na huyu pia anajulikana kama Michelle, anasema kwamba tuko locked in kutoka maeneo ya Elburgon. Na huyu pia anajulikana kama Papa Isaac, anasema kwamba tuko locked in, usitusahau mheshimiwa. Na huyu anamalizia kusema kwamba anaitwa Paul Wasiki. Anasema kwamba naye pia atakuwa MP one day one time, atakuwa kama wewe.
Yote yatawezekana.
Anasema kwamba anakupata loud and clear. Anasema kwamba uko vizuri, ni vizuri kutetea haki za kibinadamu pamoja na wananchi kama kawaida. Hiyo ndio kazi yetu, tumeteuliwa kama viongozi. Huyo ni Paul anasema hivyo. Kufikia hapo mheshimiwa, ningependa tu tuweze kukamilishia hapo mazungumzo yetu ya siku hii ya leo. Ningependa tu nikushukuru kwa muda wako ambao umekuwa nasi hapa studioni. Karibu tena wakati mwingine kwa MOP TV, ama tunasema kwamba it's Media Obadia Nyasimi TV, na ni kumbuka kwamba hiki ni kituo ambacho kimekuwa kikiwasaidia wengi, wengi wamekuwa wakipeperusha yale ambao wanapenda tu kupeperusha, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya press media ama media husaidia sana kwa kupeperusha yale ambayo yanafaa. Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada kusema bye bye, tukutane wakati mwingine ujao. Kumbuka kwamba waweza kuendelea kutufikia, endelea kusubscribe, endelea kushare. Media Obadia Nyasimi is a place that is democratic.